Zawadi. Shida nini mama?
Ndio yale ninayopitia kwa wakati huu. Na makubwa zaidi ya haya yananikuta mimi. Nimekuwa nikipata hisia za uwepo wa baba yangu kwenye uso wa dunia hii. Mara kadhaa nikiwa kwenye kumbukumbu hizi, wanaiona taswira yake mbele yangu, inanifanya nachanganyikiwa kabisa, nashindwa kuelewa.
Ina maana ule muda ambao wanampenda nyumbani kubadilisha nguo, umwacha mama akiwa anaumwa?
Ndio.
Na sababu ya mzee kufariki ni nini haswa?
Baada ya baba kuoa mke wa pili, mama yangu hakupendezewa na kile kitendo, aliamua kuondoka na sisi kututelekeza kwa baba. Baada hapo tulianza maisha na yule mama wa kambo, alikuwa akitunyanyasa sana. Ila kuna siku kuna kitu nilishuhudia. Yule mama wa kambo alikuwa akimwekea baba dawa kwenye chakula, na nahisi ndio chanzo cha baba kufariki. Baada ya hapo yule mama alitufukuza, sisi tukarudi kwa mama. Baada ya kurudi kwa mama, maisha magumu yalianza. Mamangu alianza kuumwa na kaka pia kupata ukichaa. Napitia wakati mgumu sana kaka. Naumia sana mimi.
Pole sana Zawadi. Pole sana.
Zawadi mwanangu, najua unapitia magumu sana kwenye uso wa dunia hii, ila usilie, usilie mwanangu. Nenda kwenye mzimu wetu. Kuna mganga ambaye amekabidhiwa mkoba wa mzimu wetu. Nenda, yeye ndo atakusaidia. Usipuuzie Zawadi.
Zawadi wewe.
Nenda ukaiokoe familia yako. Nenda mwanangu.
Zawadi,
Nimesikia sauti ya baba
sauti ya baba yako
akiniambia kwamba kanielekeza kuna mganga, ameniambia niende, wende mama na kaka watapona. Naomba unisaidie kaka, unipeleke, siwezi kwenda peke yangu.
Basi sawa Zawadi, mimi nimekuelewa. Ila pole sana Zawadi. Nitakupeleka na mimi niombe kwa chatakwisha. Ila cha msingi muombe sana Mungu Zawadi. Maana haya unayopitia ni makubwa sana. Kwa hiyo naomba ninyamaza kulia. Sawa. Kwa machozi Zawadi. Okay, sawa, amka tuondoke. Tuondoke sasa hivi, namaanisha jambo lako ni kubwa sana. Sawa.
Habari yako? Habari yako kijana? Binti, mbona umechelewa binti? Hilo sijali, mimi nitakusaidia. Naomba mkono wako. Shika miti. Shika, naomba unuie kila kitu ambacho kinasibu familia yako. Nuia kila kitu, siacha hata kimoja, kwa sababu hiyo ndio dawa. Nilitaka moja familia aje, kwa sababu wewe ndio mtoto wa familia na mmeshia damu. Nuia kila kitu. Na imani ushafanywa tiba, si ndio?
Ndio.
Mi naona nimsichelewe. Mwai tu katika kwenye majukumu yenu.
Tunashukuru sana bwana Dokta,
Ndio.
ila tashukuru kwa msaada wako. Nilikuwa na kidogo kiasi cha pesa hapa kama sadaka, sisi tunaweka wapi?
Hapana, mi nimefanya kama sadaka kwa sababu jambo lake ni muda kwa nalifahamu. Ni kiatu cha yeye kwamba kuja hapa kwa sababu yeye ni mtoto wa ile familia, kuliko anahusika na anauhitaji umuhimu wa kufika kwanza hapa kwa sababu yeye ni damu ile familia, kwa lazima yeye afike mbali kwa ajili ya kusaidia familia yake. Kwa wala usijali.
Sawa.
Karibuni sana. Karibu sana.
Tunashukuru sana.
Mama, umepona mama?
Nimepona mwanangu, nimepona mama. Mama, Mungu ni mwaminifu mwanangu, nimepona mwanangu, usilie, mama yako bado anaishi, usilie mwanangu.
Mama, mama, mama,
Mwanyero mwanangu, Mwanyero mwanangu, mwanangu,
Kaka.
ah, mwanangu, mwanangu, hapana baba, ah, Mwanyero baba. Ah, asante Mungu, Mungu asante baba. Mwanangu mimi,
mama, nimerudi.
mwanangu umepona mwanangu. Asante Mungu, Mungu asante Mungu mimi baba. Umenirudishia mwanangu, alifuta machozi mimi.